Ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja na Baraza la Wawakilishi Zanzibar wameshiriki kikamilifu. Kamati ya Mkoa wa Dodoma chini ya mkuu wa mkoa wamefanya kazi kubwa kushiriki katika maandalizi, kukiwemo na vyombo vya ulinzi na usalama. Chama cha Mapinduzi kimeshiriki toka hatua ya mwanzo mpaka leo. Nataka niwashukuru madaktari na wauguzi kwa kazi nzuri waliofanya ya kuokoa, jitihada za kuokoa maisha yake mpendwa wetu, lakini kwa kuwa Mungu amempenda zaidi ametutangulia mbele za haki. Niwashukuru wanahabari, wasanii wa kawaida na wainjili ambao pia mmekuja hapa kuja kutoa nyimbo mbalimbali za kutupa faraja. Na washukuru wanafamilia kwa ushirikiano mliotupa kamati ya kitaifa. Miongozo mingi ya kifamilia tulizingatia, lakini misingi ya kiserikali na nyie pia mlizingatia. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano huo. Na nataka niwashukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa ujumla, lakini pia wilaya ya Kongwa. Poleni kwa huzuni toka siku mlipopata taarifa kuondokewa na kipenzi chenu. Ushiriki wenu kwenye tukio hili umefanya shughuli hii iweze kupata mafanikio makubwa. Lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, niwashukuru viongozi mbalimbali kutoka nje ya nchi, wakiwemo Mheshimiwa marais, mabalozi ambao pia wachache wao mko hapa. Tunawashukuru kwa uwakilisho wenu. Niendelee kutoa pole kwa mjane wa marehemu, watoto, wanafamilia na Watanzania wote. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na utulivu katika kipindi kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu. Sisi tutaendelea kumwenzi kwa kuendeleza mema yote aliyoyaanzisha katika kuleta maendeleo kwa wananchi na hasa wananchi wa jimbo hili la Kongwa na taifa kwa ujumla. Ndugu waombolezaji, ni matumaini kwamba tunakumbuka jana Mheshimiwa Rais wakati wa kuaga mwili na mpendwa wetu pale Dodoma, pamoja na kutambua kazi kubwa na alama alizoacha marehemu ndani ya Kongwa kitaifa na kimataifa, aliagiza kukamilishwa masuala yote yaliyoanzishwa na marehemu, ikiwemo agizo kwa mamlaka husika kuendeleza na kuitangaza Kongwa kama kielelezo cha makumbusho ya kupigania uhuru za nchi za Afrika Kusini. Napenda kuhakikishia wananchi wa Kongwa kuwa tutalisimamia agizo hili kuhakikisha kuwa serikali inatekeleza maelekezo yote ya Mheshimiwa Rais kwa ukamilifu. Mwisho, ndugu wanafamilia, waombolezaji wenzangu, ninaomba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe marehemu raha ya milele na pumziko la amani. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, kwa na kwake tutarejea. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele mwangazie, pumzika kwa amani. Amina. Asante sana kwa msikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Maziko ya Kitaifa, kwa salamu zako, na ndivyo ambavyo ratiba yako pia inahitimika Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambapo sasa anapata nafasi ya kuiaga familia ili aendelee na ratiba nyingine alionayo. Na itifaki ya uondokaji baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuondoka, atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, atafuatia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda, na baadaye Spika mstaafu mama yetu Anne Makinda. Kwa hivyo hivi sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio anaagana na familia na atakuwa anaondoka katika eneo hili.
Mtazamaji wa TBC1, tumetoka kusikiliza salamu za rambirambi kutoka kwa Waziri Mkuu ambaye ndiye alikuwa anaongoza zoezi hili, La mazishi ama maziko ya spika mstaafu Job Ndugai. Waziri Mkuu amemwagia kongole spika mstaafu Ndugai akimwelezea kama mwanasiasa, mwanamageuzi aliyebeba maono na fikra za Wanakongwa, jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza tangu tuanze kukuletea matangazo haya siku ile tu ambayo taifa lilitangaziwa msiba wa Job Ndugai. Ni kweli kwa haya ambayo tumeyashuhudia katika jimbo hili la Kongwa, wilaya hii ya Kongwa iliyopo mkoani Dodoma ni ya kustaajabisha. Kwa kweli Waswahili husema maendeleo hayana ukomo, lakini kwa hakika ukitazama historia ya jimbo hili lilipotoka na lilipo sasa hivi, kwa kweli sifa zinastahiki serikali, lakini kupitia mwakilishi wao ambaye alikuwa ni Job Ndugai alihudumu hapa kwa miaka 25, kwa miaka mitano mitano kwa vipindi vitano mfululizo akiongoza jimbo hili, na waziri mkuu pale anateta teta na waziri Lukuvi akiwa tayari kabisa kuondoka katika eneo hili ambapo mwili wa Job Ndugai umepumzishwa muda mchache uliopita. Hakika historia ya maisha yake itaendelea kusalia katika nyoyo na fikra za Wanakongwa, Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla, kwa yale ambayo ameweza kuyafanya kwa miaka yake yote aliyohudumu kama mbunge wa hapa, lakini pia kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2022. Kwa kweli ni ya kupigiwa mfano, ni ya kupigiwa chapuo na ni ya kuenziwa ipasavyo kama alivyotoka kuzungumza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini pia amezungumza Spika Dr. Tulia Ackson kwa ufupi, akiendelea kuwapa faraja, akiendelea kuwapa moyo, akiendelea kuipa nguvu familia hii na kuipa pole ambaye na yeye ukiangalia historia ya uongozi wake wa kisiasa imepitia katika mikono ya aliyekuwa spika wa bunge hayati Job Ndugai. Viki, lipi ambalo limekugusa katika safari hii ya mwisho ya hapa Manungu hii leo?
Ni mingi Bakari, lakini kubwa zaidi ni wingi wa watu, umati wa watu, akina mama, akina baba, vijana kwa watoto. Yaani hapa ni kwamba nashindwa tu kumsimulia mtazamaji anayetufuatilia kwa sababu uwezo wa kuweza kumwonyesha kila kitu hapa inakuwa ni ngumu kidogo kulingana na itifaki iliyoko hapa, lakini pia kamera zikiwa katika yale matukio ya muhimu. Lakini ni kwamba hapa sisi tulipo tu tumezungukwa hata pa kufungulia mlango wa gari hapa tunapotangazia kwenye studio zetu za muda ni ngumu. Tunapata changamoto kubwa kutokana na jinsi watu walivyo jaa hapa. Kila mtu ananyanyua simu yake kwa ajili ya kupata angalau sauti, angalau kuweza kupata matukio yanayoendelea hapa. Lakini yote kwa yote ni kwamba hayati Job Ndugai alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu mwajibikaji, ni kiongozi aliyekuwa mahiri, ni kiongozi aliyewajali watu. Tumesikia sifa zake kuanzia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye alimwaga kongole zake, lakini kule kanisani wamepigilia msumari, na hapa Waziri Mkuu akitoa salamu kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan, naye ameendelea kupigilia msumari kwamba Job Ndugai alikuwa ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo hapa sisi Watanzania tunapotembea kifua mbele hapa tunaendelea kuziona zile alama ambazo Job Ndugai, hayati Job Ndugai aliziacha hapa, ambazo zitakuwa sasa ni kama kitabu kurasa tutakuwa tunafungua hadi kizazi na kizazi Wakiendelea kumsoma hayati Job Ndugai. Na ndio maana kanisani tumeambiwa weka alama, fanya jambo liwe zuri, kila nafasi uliyopewa itumikie kwa uaminifu, ili kesho na kesho kutwa uendelee kutajwa kwa mazuri, na sio kwamba uache alama ya kusema kila mtu aseme aende mwana kwenda, walienda kina fulani, itakuwa ni yeye kutokana na mabaya uliyofanya. Kwa hiyo kila mtu afanye vizuri, afanye mambo mazuri kulingana na nafasi aliyopata, kulingana na talanta aliyopewa, ili kesho na kesho kutwa uweze kutajwa kwa mambo mazuri. Kwa kweli Bakari, niseme tu sisi hapa hatuna la ziada. Naona tumeshakamilisha hapa, viongozi wameshaanza kuondoka hapa na wananchi na wanahabari hapo wakiwa wanaendelea kuchukua matukio kwa ajili ya kupeleka kwenye magazeti na vyombo mbalimbali vya habari ili Watanzania na watu wengine waweze kuendelea kupata taarifa hizi kupitia vyombo hivi vya habari. Tuseme hatuna la ziada. La kwanza tuwashukuru wananchi na tuwashukuru watazamaji wetu wa TBC ambao wamekuwa tukitufuatilia tangu majira ya asubuhi hadi muda huu tunapokamilisha itifaki hii ya maziko. Tunasema asante sana kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini. Na sasa narejesha matangazo haya jijini Dar es Salaam ili kuendelea na matangazo mengine. Mimi ni Victoria Patrick, nilikuwa nashirikiana na mwenzangu Bakari Msuya. Asante na kwaheri.